Ukienda kwenye biashara yako, acha kuanza kutamka tamka. Neno la kwanza ndio imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno hilo. Sasa ukitaka kujua hivyo, ukisoma katika kitabu cha Yohana, haleluya, Funua Yohana 1:1, usisome hata tu. Haleluya. Biblia siko hapa. Haleluya. Haleluya. Mwanzo kulikuwako neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alifanyika Mungu, pasipo huyo neno hakukufanyika kitu Angalia, anasema mwanzo kulikuwako Kwa hiyo kila unachofanya kuna nini hapo?
chochote. neno. Neno.
Aka katoto ni kambwa mbwa, aka katoto aka kanakuwa kambwa mbwa hivyo hivyo. Maana kila kwenye jambo la kwanza kuna nini?
Neno.
Imani inasimamia hapo. Haleluya. Hii biashara yangu leo, maandazi ya leo, mbona yana sura mbaya hivi? Hata watu wakiyaona wataona yana sura mbaya. Haleluya. Kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kuolewa? Kuwa na imani. Yaani ukijicheki kwenye kioo sema du, dunia nzima hakuna kama mimi. Lakini ukijiangalia, hapa mbona kama nimevimba? Utavimba kweli. Haleluya. Toka useme kwa imani hiyo wewe, mimi hakuna. Haleluya. Kangoma kamepasuka hapa, jifanye kama ukaoni. Yaani hapa pamezibwa. Wewe ukipita huko tena ifanye kudunda. Lakini unapita unafanya fanya hivi. Watu ndio wanataka kuona mbona fulani ameficha. Tengeneza kwanza nini?
Imani.
Kwamba mimi naenda sehemu fulani, kwa sababu maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwa neno. Hata hivyo tu. Biblia inasemaje? Ukifunua kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1. Haleluya. 1:1. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma, anasemaje? 1:1. Hata kwa kichwa hujui.
Kitabu cha Mwanzo.
Aha.
Sura 1 mstari wa 1.
Soma.
Neno la Mungu inasema.
Inasema Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
hapo mwanzo. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi.
Nayo nchi Ukiwa tena.
ilikuwa ukiwa. Tena utupu.
Aha.
Na giza.
Giza Ilikuwa Juu ya vilindi vya uso wa maji.
ilikuwa. juu ya vilindi vya uso.
Mungu.
Roho ya Bwana.
Roho ya Bwana Akatulia Aha.
ikatulia. juu ya uso wa maji. Mungu akasema.
Bas. Haleluya.
Amen.
Kulikuwa kujaumbwa kitu chochote kwenye biashara yako, haujauza kitu cha aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kompyuta hiyo, haleluya. Biblia iko wapi? Wewe unateseka kwa sababu hauna neno la Mungu. Neno la Mungu ni kushika Biblia kwanza. Ukisikia Zaburi 23 unajua Bwana ndiye mchungaji wangu, uliona kwenye gari. Soma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hakukuwa chochote, lakini Mungu akafanyaje? Akasema. Mungu akafanyaje? Mwambie mwenzako ulishe kusema juu ya ndoa yako. Umetengeneza tu imani. Hapa mimi nitaondoka, hapa mimi nitaondoka. Mwambie mwenzako usitengeneze hiyo imani.
Usitengeneze hiyo imani.
Kwa sababu neno la kwanza hilo unalolitamka ndio hilo hilo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii biashara mimi nitaiacha. Hasara haziwezi kuisha kwenye hiyo biashara kwa sababu ulishaitamkia utaiacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako kuwa na imani.
Kuwa na imani.
Kuwa na imani.
Kuwa na imani.
Sema fire.
Fire.
Kama hauna imani.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Oh, sema fire.
Fire. Fire. Fire. Fire.
Haleluya. Ukifanya hivyo kuna wenzako wanasikia vibaya. Ana miaka 19 hajui hata neno moja la kukalili. Haleluya.
Amen.
Power, power.
Fire, fire.
Power, power.
Fire, fire.
Fire, fire.
Fire, power.
Haleluya.
Amen.
Kanani.
Moto inawaka.
Leo.
Moto inawaka.
Kesho.
Moto inawaka.
Sema Kanani.
Moto inawaka.
Kanani we.
Moto inawaka.
Kanani.
Moto inawaka.
Kanani we.
Moto inawaka.
Magonjwa.
Moto inawaka.
Mapepo we.
Moto inawaka.
Sasa mbona umekaa?
Moto inawaka.
Hata kama hujasema twende.
Moto inawaka.
Wote.
Moto inawaka.
Mapepo.
Moto inawaka.
Aha.
Moto inawaka.
Amen. Inatosha. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Asa usishangae umekaa miaka 20 na hauna hata kauli mbiu.